Mambo vipi ni mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kule Mtwara kulikuwa kuna show ya Wasafi Festival ambapo tunaona Simba Diamond Platnumz ndiye alikuwa anaongoza wasanii wengine katika show hiyo. Sasa inasemekana kwamba katikati ya show ambapo Diamond alikuwa anatumbuiza, yani Diamond alipopanda tu kwenye stage tuna Rayvanny ali perform vizuri, tunaona wasanii kibao waweza kuperform vizuri akina Marioo, lakini ilipofika wakati wa Simba Diamond Platnumz tukaona umeme ukaweza kukatika pasipo kujulikana chanzo ni nini. Sasa hii inasemekana kwamba hii ni mizizi ya Konde Boy, ambapo tunaona miaka kadhaa iliyopita aliweza kwenda kujizindika kule kwao, na sababu kubwa ya umeme kukatika inasemekana kwamba Harmonize ndiye alisababisha mpaka umeme kukatika. Kwa nini nimesema Harmonize? Ni kwa sababu kule ni nyumbani kwao na kule ndiko alikozaliwa. Kwa hiyo unakumbuka hata Harmonize alipoenda kule aliweza kuchinjiwa kondoo na kupakwa damu kwenye paji la uso na kwenye kifua chake. Kitu kile kinaashiria kabisa kwamba kule sasa ni kwao na yeye ni mfalme wa kule nyumbani kwao. Sasa kuna mdau mmoja akasema kwamba punguzeni dharau mnapoenda maeneo ya watu, punguzeni kujiamini. Masuala ya umeme kukatika mara hivi mara vile, shida ilianza hapa, mlionyesha dharau kwa kijana wao. Sasa mtakuwa mmepata somo. Siku nyingine ombeni kibali kwa Konde Boy au acheni kumchokoza na waambie macha wako wamheshimu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mr. Pimbi, kwa sababu inasemekana kwamba figisu zilikuwa ni nyingi sana na kiasi kwamba ikashindikana kujulikana ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea mpaka wakaweza yani umeme ukashindikana kuwaka kwa pasipo kujulikana nini chanzo. Sasa mmoja sema wewe jitulize hapo hapo, msema umeme si mlituma Msema Makonde hatuna jambo dogo, yatawakuta mambo makubwa sana zaidi ya hilo. Msema leo nimefurahishwa sana huyu Makonde hatari. Mmoja sema Pimbi ni Pimbi tu, ndio maana watu wakiona hawakuelewa na kuambia toa akili za kipimbi hapa. Haya, mwingine akasema akili ni mali kweli, Pimbi sijui ziko wapi. Na we chawa usiye na pesa na ulipwi, acha ujinga. Maana alisema machawa wa Diamond. Mwingine akasema baada ya kushiba ugali mbaazi wewe. Kwamba baada ya kushiba ugali mbaazi. Una maoni gani? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa.